Namshukuru Mungu.
Tunashangilia ushindi dhidi ya Coastal Union.
Tunashangilia ushindi. Unajua tulikuwa tunacheza na wadogo zetu, kwa hiyo hawa sisi kwetu hawezi kutamba, lazima wapate wanachokistahili.
Vita ya undugu, lakini walisema.
Sasa hamna vita ngumu kama ya undugu. Yaani ukiona ndugu ujue vita lazima iwe ngumu zaidi. Na ndio kilichotokea leo. Muona magoli yametafutwa kwa tabu sana. Sema tu ni ubora wa wachezaji wetu, wamejiweka vizuri, wamejiweka position safi. Safi, tumeenjoy.
Kuna muda nilikuwa naona jukwani kama hamfurahishwi na kile ambacho kilikuwa kinafanywa na mwalimu. Unazungumziaje performance yake kwa siku ya leo?
Nani mwalimu? Of course leo katika magoli mengi alikuwa mwalimu ndo afunge. Yaani tulikuwa tunatarajia kutoka na goli 6 mpaka 7. Kiukweli ametuangusha. Mimi binafsi sijaridhika na kiwango alichokicheza leo kwa sababu of course namba 10 alikuwa anamwangalia sana mwalimu. Chama anamwangalia mwalimu, Maema anamwangalia mwalimu. Umeona hata Kante naye alikuwa anamwangalia mwalimu, lakini hajakamilisha kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia leo kitokee. Ndio maana unaona matokeo yamekuwa ya goli 2. Japo tumefurahi, lakini mimi binafsi sijafurahi. Nilikuwa na enjoy kuona leo goli 6 mpaka 7.
Goli 6.
Mpaka 7 kwa sababu leo ndio ilikuwa matarajio yetu hayo.
Coastal ni kwamba kipi sasa ambacho kimeiangusha kutofikia hizo goli 6?
Mwalimu katuangusha kwa sababu mwalimu alitakiwa afunge goli nyingi zaidi. Of course yani amepata nafasi nyingi afu kashindwa kuzitumia. Umeona, kwa sababu Libasi Geye leo hakuwa na mchezo mzuri. Umeona, ndio maana kwa kila mpira anaopiga inagonga nguzo anakosa, hakuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo mchezo mzuri ulihamia kwa mwalimu. Ameshindwa kutekeleza yale ambayo mwalimu alimtuma.
Sio kwamba safu ya ulinzi ilikuwa bora zaidi.
Hapana. Yaani leo goli lilikuwa wazi la Coast, yaani ilikuwa wazi kabisa. Sema tu ni wachezaji wetu wameshindwa kutupa kile ambacho sisi tunakitaka, sababu goli nyingi tunazitamani kwa muda mrefu. Umeona, lakini hatujazipata, ila ndio hivyo tumeshashinda, lakini sitamani kuiona Simba hii. Sababu Simba hii ni ile Simba kushinda magoli mengi, sio mawili mpaka matatu. Simba hii ni ile Simba ambayo tulikuwa tunaisubiria ishinde goli nyingi zaidi. Lakini naona bado goli zinazidi kuwa kidogo, sijajua nini matokeo ya baadaye, lakini labda hii salamu ziwafikie kwamba haturidhiki na ushindi huu. Tunataka goli 7, 5, 6 kwenda juu. Tunataka tuwaonyeshe kwamba tumesharudi rasmi. Simba imeshakuwa rasmi sasa. Kwa hiyo wachezaji watakiwa wajue kwamba tunataka goli zaidi ya hizi.
Mechi ijayo ni dhidi ya Azam FC. Unazungumziaje?
Tunaenda kulamba ukwaju pale pale.
Nyumbani kwao.
Kwa hivi tulivyojipanga, tunaenda kulamba ukwaju pale pale.
Azam hii
Nakwambia mimi Azamu hii tukifungwa nifate na laki yako.
Kabisa.
ana
Mimi nakwambia.
Kabisa kabisa.
teknolojia.
Mimi nakwambiaje na laki yako. Tukifungwa na Azam laki yako ipo.
Ipo. Atoe lipa namba tu.
Hakika wewe tajia tu namba yako, lipa namba.
Lipa namba. Lipa namba.
Laki yako ipo. Azam akitufunga na 100% Azam achomoki.
Taja namba. Sisi bwana, kama unavyoona pira leo ni pira lika Kapitino, pira leo ni hashtag jitutumue uende mjini. Tumeonyesha kwa uchache kwa sababu tunajua tuna tough game Jumapili na sio game ya kitoto, lakini ukubwa wa leo, wachezaji wetu wakubwa, makocha wakubwa na analyst mkubwa ndio ameamua mechi ya leo kwa ukubwa zaidi. Tumecheza ki star kidogo, hatujataka kukamatana kamatana kwa sababu tuna game kubwa. Lakini hizi salamu tu ziwafikie hata na wale wanaojua kama ni washindani wetu. Sisi kila mtu amekamilika. Tuwaambie tu hashtag jitutumue, hashtag hatuna majeruhi hata mmoja. Hashtag upande wa pili hadi kocha majeruhi. Habari wanayo.